Mara baada ya mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao Yanga waliocheza dhidi yao na Tanzania Prisons na kupata matokeo ya sare ya bao 1-1, japo uongozi unasema kwamba hayakuwa matokeo mabaya, lakini hayakuwa pia matokeo mazuri kwa sababu ya matarajio ya watu wengi walivyokuwa wanatarajia na kikosi ambacho wanacho. Mshauri mkuu wa klabu hiyo ya Yanga, namzungumzia bwana Senzo Mbatha Mazingisa, ambaye ametoa neno kwa Yanga, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo, na neno hilo amesema kwamba ni vitu vya kuweza kuvizingatia sana kuliko kitu kingine chochote katika kipindi hiki, na kuweza kutoa ahadi pia ya kuweza kufanya mambo makubwa na mambo mazuri ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Na taarifa nyingine nyingi ambazo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, ukaribie, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo pamoja na Rahel Bujul na wengine wengi ambao hao wote tayari wameshakwisha kuweza ku subscribe Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram. Unaweza kutufollow pia na kuendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha huko. Unaweza kunimention au kunifollow mimi hapa kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima ukiandika hapo basi utanipata na tutakwenda sawa kwenye vitu vingi tu ambavyo vitakuwa vikiendelea. Senzo Mazingisa ambaye kwa hivi sasa ni miongoni mwa viongozi ambao wapo ndani ya klabu ya soka ya Yanga mara baada ya yeye kuweza kuvutwa kwa upande huo ama kuelekea upande huo wa pili, na Yanga alishakwisha kuweza kutoa utaratibu na kutangaza kwamba ni kipi ambacho atakuwa akikifanya Senzo ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ama ni majukumu gani ambayo atakuwa nayo Senzo ndani ya Yanga. Alieleza Engineer Hersi Said na kusema kwamba Senzo atakuwa ni mshauri mkuu wa Yanga kwa sababu ya katiba ya Yanga ambayo hairuhusu mtu mwingine mfano CEO kuwa raia wa nje ya Tanzania, lazima awe raia wa Tanzania ndipo ambapo aweze kupewa nafasi hiyo. Kwa hiyo Senzo atakuwa ni mshauri mkuu wa Yanga kwa kipindi chote ambacho atakuwepo, na mkataba nafikiri walimpa mkataba wa mwezi mmoja, wa mwaka mmoja kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo, na hapo baadaye kwa mujibu wa taarifa ni kwamba wanaweza kuweza kumuongezea, lakini Senzo atakuwa mshauri mkuu wa Yanga. Kwa hiyo kazi yake ndiyo hiyo. Tayari ameshakwisha kuanza kazi rasmi na mabosi hao wa Jangwani, na Senzo ametoa neno kwenda kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia nazungumzia wanachama, wananchi wenyewe wenye timu yao, baada ya minong'ono ambayo imekuwepo kutokana na matokeo ambayo waliweza kuweza kuyatoa, matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wao wa kwanza. Na Senzo amewataka mashabiki wawe watulivu ili kuweza kuijenga timu ama kuweza kuijenga club kwa ujumla. Na Senzo ameandika hayo kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii rasmi wa football_Senzo, ndio ukurasa wake ambao anautumia huko kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Senzo ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini baadaye akatafasiri kwa lugha ya Kiswahili yeye mwenyewe. Kwa hiyo ametumia lugha zote mbili, lakini nitasoma kwa lugha mama ama nitasoma kile ambacho amekiandika kwa Kiswahili. Senzo anasema kwamba tujenge klabu yetu kwa pamoja, kwa kuwapa kipaumbele viongozi wetu, wanachama na wafanyakazi wa klabu, pamoja na kuzingatia kamati ya ufundi na wachezaji wa Yanga. Kwa pamoja tunaweza. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo ameandika Senzo kupitia kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii. Huu ni ujumbe wa kuweza kuwataka mashabiki kuendelea kuweza kusapoti timu yao ama kuendelea kuweza kuwa pamoja na timu yao kwa nyakati zote ama kwa kila wakati na kila matokeo ambayo watakuwa wakiyapata ama kila ambacho watakuwa wakikipata. Hivyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia hayo. Na baadhi ya wadau walipitia hapo kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Senzo na kuweza kuiacha maoni yao. Kuna mmoja anasema kwamba waambie viongozi wako wa Yanga wamlipe Zahera hela zake, la sivyo daraja la kwanza linawahusu pamoja. Haya, mwingine amekomenti na anasema kwamba ni maneno mazuri ya kuweza kutia moyo, asante. Mwingine anasema Senzo, wewe ni genius. Haya, mwingine anasema kwamba asante CEO wetu, na kwa sasa anasema wanachokifanya wanatuma maombi ya kupostiwa na CEO wao mpya ili aonekane anafaa, but ukweli ni kwamba wewe ni bora zaidi. Haya, wawili wa mwisho, kuna huyu anasema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Senzo inabidi uwasiliane na CAF wawe haya sawa. Naona sio ya muhimu sana hiyo, lakini wa mwisho anasema kwamba Senzo, siku moja utajua kwamba sehemu ulipo ni nzuri zaidi kama bado hujajua. Wapo wengi sana ambao wameweza kuweza kuyaandika maoni yao mara baada ya kile ambacho Senzo alikiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na kuwataka mashabiki kuwa watulivu ama mashabiki kuwa na ushirikiano katika kila jambo ambalo watakuwa wakilifanya. Na Jumapili wana mchezo dhidi yao na Mbeya City. Kwa mujibu wa kile ambacho pia alikiandika Antonio Nugaz ni kwamba watafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ama wanashinda kwenye mchezo huo siku ya Jumapili ama siku ya weekendi hii, ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo basi yanakwenda vizuri. Nitoe big up sana kwa Rashid Samueli, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, balozi huyu na mwanafamilia mkubwa, lakini pia nitoe big up sana kwa Abu Mnungu, lakini pia big up nyingine kwa Julius Senzia, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up kwa Hadija Magram, na pia nitoe big up nyingine kwa Lee Mabiba. Halafu ya wa mwisho kwa sasa ni Patrick Dominic na wengine wengi ambao pia nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.